Katika hali ya hivyo hivyo, katika uwepo wa Mungu, tuende mbele za Mungu. Tuna mambo kama manne ya kuweza kuombea. Jambo la kwanza, tunaombea nchi yetu ya Tanzania. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Yeremia ile 29 na ule mstari wa 7, utakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Tunachotamani kwenda mbele za Bwana ni kuiombea Tanzania. Mahali popote ambapo Mungu anakuwa ametuweka, tunategemea sana mafanikio yetu, tunaitegemea sana amani. Tunaweza kuona katika nchi nyingine jirani, nchi za Kongo na maeneo mengine, ni vigumu sana watu kuzungumzia habari ya kufanikiwa kulingana na vita na machafuko ambayo yanaendelea katika nchi za kwao. Lakini Mungu ametupa neema ya kuwa na nchi nzuri kama Tanzania. Lazima kila wakati tukaitakia amani. Nenda katamke amani kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Nenda katamke amani kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania. Mwambie tu Bwana akaendelea kuipa hekima serikali yetu, akaendelea kuachilia maarifa ya kutenda kazi kama vile ambavyo Bwana alivyokusudia katika taifa letu la Tanzania. Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, Baba, ninasimama mbele za uso wako katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu. Ee Bwana, naleta taifa la Tanzania Baba, nikiomba rehema, nikiomba toba kwa ajili ya